Mstari wa 4 hadi wa 5. Tukimbie sasa kwa kusoma kwa haraka. Yohana 15 mstari wa 4 hadi wa 5.
Biblia inasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Naam. Aha. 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 Ndio. Aha.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Aha. Aha.
Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Aha. Aha. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Chimbuko la Mkristo mwenye matokeo, Mkristo mwenye matunda, amemshiba Yesu, ana ushirika wa kina na Yesu. Tawi ukilikata pale, ukalitenganisha na mti, ukaliweka pembeni, hamna matunda. Linazaa matunda kwa sababu limeunganishwa na mti. Huwezi kuwa Mkristo mwenye matokeo kama hujadumu katika ushirika na Yesu aliye mzabibu wako. Naomba nisomee tena Wakorinto wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 9. Raba hosikataya. Waraka wa kwanza wa Korinto 1:9.
Biblia inasema,
Naam.
Mungu ni mwaminifu, ambaye mliitwa na yeye
Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye.
mwingine katika ushirika,
Taratibu hapo soma.
ambaye mliitwa na yeye mwingie katika ushirika
Aha. Muingie ndio katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu.
mwanawe
Neno ushirika, andika mambo yafuatayo haraka haraka pale. Ushirika maana yake ubia. Maana yake ubia, muunganiko, umoja, undani. Unaposema ushirika, maana yake ubia, muunganiko, umoja, undani. Tumeitwa tuwe na ushirika, tuwe na ubia, tuwe na undani, tuwe na muunganiko na Kristo Yesu. Hararaba. Wakorinto wa pili mlango wa 13 mstari wa 14. Nisomee tena. Twende haraka, twende haraka.
Korinto ya pili.
13:14, twende.
Biblia inasema neema ya Bwana wetu
Naam. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote.
na pendo la Mungu na ushirika wa Roho ukae nanyi nyote.
Ushirika, koinonia, ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Sasa naomba tusafiri kidogo kwenda kitabu cha Luka mlango wa 15 na mstari ule wa 11. Luka mlango ule wa 15.
Biblia inasema
Sasa hapa pia nitaomba, nitafanya demonstration hapa. Nitaomba waje tena vijana wangu pale. Hebu njoo vijana, 1, 2, njoo vijana watatu. Sasa wewe mmoja, wewe naomba uwe kama na kitu umekishika. Simama hapa, ninyi simameni kule. Aya, twende mama, tunaenda wote leo. Aha.
Biblia inasema akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Inasema, akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Yule mdogo akamwambia baba yake, Baba, nipe sehemu ya mali inayo.
Yule mdogo akamwambia baba yake, baba, nipe sehemu mali inayoniangukia. Nisikilize hapa.
Akawagawia.
Okay, tuna taratibu leo. Angalia, mimi ni mtoto, huyu ni baba yangu. Sasa neno baba, baba maana yake chanzo. English inasema source and sustainer. Chanzo na mtunzaji. Neno baba, baba tafsiri yake pata, maana yake chanzo na mtunzaji. Chanzo na mtunzaji. Nisikilize, unaweza ukawa mtu unaitwa mzazi wa kiume, lakini usiitwe baba. Baba ni nafasi.
Kwamba mtoto uliyemzaa unamtunza, unamhudumia, ila kama umemzaa mahitaji yake uhusiki, unaitwa mzazi wa kiume, hauitwi baba. Baba tafsiri yake unahudumia uzao wako, unahusika na mahitaji yake. Yesu anamtambulisha Mungu kwa watu. Ninyi salini hivi, Baba yetu. Maana yake hatuna mama mbinguni, hatuna mama wa mbinguni. Mungu anaitwa Baba kwa sababu yeye ni chanzo chetu, lakini anahudumia maisha yetu. Huyu ni mtoto yuko hapa, anauona uso wa baba. Tuseme wote uso wa baba. Alafu kuna mikono ya baba. Sema mikono ya baba. Naomba nisikilize taratibu sana uelewe. Anaongea na baba, anauona uso wake. Na sasa kama unaandika mahali, andika. Moja, kwa baba kuna urithi. Anza cha kwanza cha kuandika hapo. Kwa baba kuna urithi. Namba mbili, huwezi kupokea urithi wa baba nje ya uwepo wa baba. Baba, nipe sehemu ya urithi inayoniangukia. Maanake kwa baba kuna urithi, lakini huwezi kupokea urithi wa baba nje ya uwepo wa baba. Uwepo wa baba ni kwenye uwepo wa baba unaweza ukapata urithi wa baba. Jambo la tatu, uso wa baba huleta mikono ya baba. Uso wa baba huleta mikono ya baba. Watu wengi wanasikia njoo upokee, pokea, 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 vinatajwa mikono ya baba. Kanuni inasema kabla ya kupata mikono ya baba lazima upate uso wa baba. Lazima mtu ajifunze kumtafuta Bwana. Lazima utafute uso wa baba ili uipate mikono ya baba yako. Maana uso wa baba ndio unaoleta mikono ya baba. Anamwambia baba, katika uwepo naomba unipe sehemu inayoniangukia. Kwa hiyo yupo kwenye ushirika na baba ambaye ni chanzo chake, anaomba urithi kutoka kwa baba. Naomba usome unapoendelea.
Akawagawia vitu vyake.
Akawagawia vitu vyake. Nataka hiyo sentensi ipigiwe mstari kama Biblia ni yako. Hajasema akawagawia vitu vyao, akawagawia vitu vyake. Baba anatoa vyake. Sikiliza kama unaandika, chochote ulicho nacho sio chako, ni cha baba yako. Vyote ulivyo navyo sio vyako, ni vya baba yako. Utajiandikia pembeni pale Zaburi 24 mstari wa kwanza. Nchi na vyote vijazavyo, watu wote, mali ya Bwana. Hakuna private ownership katika ufalme. Vyote ambavyo unavipata sio vyako, ni vya baba yako. Usijimilikishe, we ni wakili tu. Katika ufalme kuna uwakili, hakuna umiliki. Baba akampa vitu vyake. Anapokea vitu vya baba wapi? Katika ushirika na baba. Katika uwepo wa baba napata vya baba. Kwa hiyo unaona kimetoka katika mikono ya baba, kina uwepo wa baba, nimekipokea. Baada ya hapa, endelea kusoma.
Hata baada ya siku si nyingi,
Hata baada ya siku si nyingi,
yule mdogo akakusanya vyote,
yule mdogo akakusanya vyote,
akasafiri kwenda nchi ya mbali.
akasafiri. Niangalie hapa, anaenda nchi ya mbali. Maana yake anatoka katika chanzo chake. Ni mti umeanza kunyofolewa, mizizi imeacha ardhi. Samaki katoka kwenye maji, anabeba vitu vya baba, hataki uso wa baba, hataki ushirika na baba, anaenda nchi ya mbali. Pata picha ya mmea Ulionyofolewa ardhini na mizizi yake. Chup. Kitu gani kinatokea? Endelea kusoma.
Akatapanya mali zake
Akatapanya mali zake
huko kwa maisha ya
kwa maisha ya uasherati. Kama unaandika, huwezi kudumu na vitu vya baba ukiwa mbali na ushirika na baba. Huwezi kudumu na vitu vya baba ukiwa mbali na ushirika na baba, utapoteza tu. Hekima ya kutunza vitu vya baba haipo ukiwa mbali na baba. Sikiliza, kuna watu walipokuwa kwenye ushirika na baba, hapa wanapiga maombi, wakapewa huduma. Walipopewa tu huduma, wakasahau kilichozaa huduma ni ushirika na baba, wakaondoka. Huduma ikampa jina, umaarufu, akaanza kudharau chanzo, anaanza kupepea huduma, anaacha ushirika na baba, anaacha. Muda si muda, huduma iliyoko ndani yake imechotwa, imeibiwa. Wakati yuko na ushirika na baba, alikuwa ni muonaji, anaona mambo makubwa hatari zinazokuja. Mara baada ya kuanza kuona, akaacha ushirika na baba. Sasa hivi haoni kama alivyokuwa anaona zamani. Alipokuwa na ushirika na baba, huduma kubwa ya maombi ikazaliwa. Mzigo wa maombi ulikuwa mkubwa. Amekaa vibaya, akakaa mbali. Alipokaa mbali, ule mzigo tena umekufa. Akatapanya vyote vya baba. Endelea.
Alipokuwa amekwisha kutumia vyote,
Alipokuwa amekwisha kutumia vyote,
njaa kuu iliingia nchi ile.
njaa kuu iliingia nchi ile. Nchi ya wapi? Nchi ya mbali. Njaa kuu ikatokea. Endelea.
Yeye naye akaanza kuhitaji.
Yeye naye, maandiko anaposema yeye naye akaanza kuhitaji, maana yake hakustahili kuwa mtu mwenye mahitaji, ila sasa ameanza kupata utambulisho ambao kimsingi sio wa kwake. Yeye naye akaanza kuhitaji. Mtu anapohama kwenye ushirika na shangaa, hivi unaye, haya ndio mambo yake, ndio tabia zake hizi. Yeye naye akaanza kuhitaji. Endelea kusoma.
Akaenda
Akaenda akashikamana na mwenyeji wa mmoja wa nchi ile.
wa nchi ile.
Kama unaandika andika. Ukiwa mbali na ushirika na baba, kuna ushirika wa watu wasio haki, utaanza kuambatana nao. Unapojitenga na ushirika na baba, ushirika na watu wasio haki huzaliwa. Wakati umekaa na ushirika na baba, kuna watu wanaopenda mambo ya kiganga, ulikuwa unasema wale sio wa kuambatana nao. Viwango vimeshuka, unakutana nao unasema hawa ndio maswaiba wa kuambatana nao. Ukikutana na wapendwa, niangalie hapa, mpendwa anakuja kule, mpendwa Bwana asifiwe, unasema ah, nzuri. Ndio baadaye ah, amina. You know, mpaka amina imeibiwa. Bwana asifiwe, nzuri. Ukimwona mpendwa kule anawaka moto na Mungu, unamchukia. Unapenda waliopoa poa wale ndio uweze kuambatana nao. Wachanga wasiomjua Mungu wanataka hao ukae nao. Akaanza kuambatana. Wakati yuko hapa anasema, baba, siwezi kuolewa mimi, siwezi kuolewa mimi na kijana ambaye hajaokoka. Hiyo kitu hiyo imezaliwa kwa sababu uko na Mungu. Umepoa, hiyo kitu imeama. Unasema hivi ni kwaga mjinga kiasi gani? Kwani hawa nao sio wanaume? Hamisi twenzetu bwana. Anaanza kutengeneza wrong association. Kama unaandika, unayeambatana naye utafanana naye.
Ukitembea na mwizi, wewe mwizi tu. Unaanza kupofushwa macho yako ya ndani. Unabeba yoyote yule unasema ni wa kwako. Maana mimi kijana ambaye hapigi maombi hajajaa roho, yeye mwenyewe hata hajielewi. Unasikia? Unajua huwezi kupanda gari ambalo hujui inaelekea wapi. Kitu cha kwanza dada amuulize kijana wa kiume, sio una shilingi ngapi, muulize wewe ni nani miaka 10 ijayo? Nini hasa wito wako wewe katika dunia hii? Wewe ni nani hasa? Usijibu naitwa John. Huo ni utambulisho wako. Wewe ni nani hasa? Mimi ni mchungaji. Wito wako huo. Kwenye uchungaji utakuwa unafanya nini wewe? Nini life mission yako? Ili mwanamke ajue napoweka mguu wa usaidizi, niwe najua anasaidia nini. Ndio maana huruhusiwi kuoa kama mwenyewe hujajijua. Mtafute Bwana kwanza, ni muda wako kukaa na Mungu mpaka mbingu zifunguke. Sikwambia alo, hata kabla hujazaliwa mimi nalikujua Bwana, nalikutenga fanya kuwa nabii wa mataifa. Na katika manabii wa taifa utakuwa unafanya nini ndani? Mission zako utakuwa unangoa, unapanda, unavunja, unaharibu. Hey, these are the mission statement yangu. Unapotamani kuanza kutimiza huo wajibu, ndio Mungu anasema sio vyema uwe peke yako, nikuletee msaidizi wa kufanana. Na wa kufanana haimaanishi mchungaji mchungaji, mwanamaombi mwanamaombi, mrefu mrefu, mfupi mfupi. Mtu anayekuja kukukamilisha wewe. Ndio maana ndoa sio wito wa kuzodoana, ni wito wa kukamilishana katika mapungufu tulionayo. Kama una mpango wa kuolewa na malaika, na mtu mkamilifu, katafute malaika huko labda. Maanake kila mtu ana mapungufu yake. Sasa mimi mapungufu yangu anayafunika mke wangu, na mapungufu ya mke wangu nayafunika mimi. Kwa tukiingia namna hii, kila mtu anamshangilia Mungu kwa ajili ya mwenzie, kwamba mwe Mungu ameniona, kafunika hapa na mimi nimefunika huko, tumekamilishana. Kama mimi najijua, najua kutafuta hela, lakini kutunza hela shughuli. Inawezekana ni hela ya mpango kabisa ya kujenga, anakuja mtu analia mshirika pale, akini time tu mama hayupo, inawezekana nikatoa hela za ujenzi nikampa. Mungu akubariki. Mke wangu ni mtoaji, lakini mtoaji wa mahesabu. Kwa hiyo ili mambo yangu yaendelee vizuri, nikishapata nampelekea, mama, mzigo huu hapa, endelea kumanage. Nikijifanya mimi wanaume, mimi mwanaume, nitafia maskini. Haleluya. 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 Shetani ili amalize destiny yako anakutenga kwanza, kwa sababu anajua utashirikiana na watu ambao watakuangusha kesho. Jicho lako la kujua huyu ni wa sahihi limeondoka, kwa sababu wakati uko na baba ulikuwa unaona, lakini ukiwa mbali na baba unakuwa kipofu, unazoa yeyote. Akashikamana naye, ikawa akampeleka shambani kurusha nguruwe. Mimi nikiwa huku kwa baba, ahadi yangu nitakufanya kuwa kichwa wala sio mkia. Nikiwa mbali na baba, umekuwa mkia na sio kichwa. Kichwa ni huyu sasa. Ananipeleka nikalime. Endelea kusoma.
Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda
Anatamani nini? Hata maganda, jamani, maganda.
waliokula nguruwe,
Waliokula nguruwe, hadhi yake imeshuka. Kama unaandika, andika. Ukiwa mbali na uso wa baba na ushirika wa baba, hadhi yako inashuka, thamani yako inashuka. Endelea kusoma.
wala hapana mtu aliyempa kitu.
Wala hapana mtu aliyempa kitu. Sikiliza, unaandika pointi nyingine. Ukiwa mbali na baba na ushirika na baba, unapoteza kibali.
Mbele za watu. Unasikia mtu hawanisaidii, hawanisaidii, mimi nahitaji, hawanisaidii. Sikiliza wewe, watu huwa mpaka unamwona mtu anajitoa kwa ajili yako, ni Mungu kamgusa, kamshika, anakuhudumia. Esther muulizeni, akakosa kibali kwa mfalme, akaona la, naingia tatu, piga maombi. Baada ya kupiga maombi kamaliza, alikuwa anavaa magunia, umalikia pembeni. Baada ya pale akavaa nguo zake vizuri, anaenda kwa mzee hivi. Mzee ananyoosha fimbo ya dhahabu, maana yake karibu bwana, kibali kimekuja. Na yupo kwenye kiti chake cha ufalme, ananesa nesa, anasema namna hii, mama sema mama, hata nusu ya ufalme nitakupa. Nini kimetokea? Wakati anapiga maombi, kibali cha Bwana kikarejea kwake. Watu wanabariki maisha yako sio kwa sababu yako wewe, kwa sababu ya mkono wa Mungu ulio juu yako. Ukiondoka hivi na utajua kwamba uko peke yako. Hakuna aliyemsaidia. Watu wa jinsi unasikia wanalawama, hawana upendo. Hawana upendo, hawanioni. Ulikuwa unaonekana kwa sababu ulikuwa karibu na Bwana. Haupo saizi, wewe ni mweusi sana, huonekani. Shetani ni giza, Mungu ni nuru. Kimsogelea Mungu, nuru yako inaangaza. Ukiwa mbali naye unakuwa giza. Endelea kusoma.
Alipozingatia moyoni mwake
Alipozingatia moyoni mwake alisemaje?
alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula,
Watumishi wangapi wa baba yangu mzee wanakula kule na kusaza, mimi niko hapa nchi ya mbali, nakufa hapa na njaa, nitaondoka nitaenda kwa mzee.
na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba na kumwambia.
Sasa angalia, asante sana pale mtumishi wa Bwana, angalia pale, asante, unaweza ukaketi. Maandiko anasema hivi, nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi. Naomba nikipiga hatua ya kwanza na wewe piga hatua ya kwanza. Nikaribieni. Nisikilize. Ukiwa haujaokoka, Mungu anakuwaga wa kwanza kukutafuta. Ila ukishaokoka, Mungu anataka wewe ndio uanze kumfuata. Yeye ndio aje, aitikie katika kutafuta kwako. Ndio maana inawezekana ukasikia huko unafuafua tu, unafua tu, unasikia ndani hali ya maombi. Unasikia mtu ana nina kuabudu Bwana, nina kuabudu. Hiyo hali ipo, unafanya shughuli zako lakini unasikia ndani. Huo ni wito. Mungu anakuita katika ushirika, anakuambia mwanangu, nikaribie nami nakukaribia, nikaribie na nakukaribia. Na ndio maana kuna mtu akianza kuomba anaomba kama vile kwanza yuko peke yake. Leo maombi vipi? Mbona kama niko mwenyewe? Mungu anakuangalia tu aone bidii yako. Una kiu bado. Unapozidi kuwa na kiu na kutaka Yesu na kutaka Bwana, mfungo wa siku ya kwanza unaona kama hamna kitu. Siku ya pili unasema sijafungua, naendelea na kutaka Bwana, anasema wow, nimethibitisha unanitaka. Ndipo unaanza kusikia network inaanza kukaa sawa. Maana yake Mungu ameitikia kule kutafuta kwako, kumtaka kwako. Unapoanza kusifu, nimefundisha jana, piga pambio, piga pambio, ukijua tu namtengenezea mzee sifa na kiti chake, maana uketi katika sifa za watu wake. Kwa hiyo ninasifu kimkakati, nasifu ili aketi katika sifa zangu. Akisha keti mwanaume, yeye ni mfalme wa wafalme, naingia kuabudu riaba na kutukuza. Sasa ibada zinatofautiana. Mwimbaji anaweza kaimba nyimbo ya kwanza, ya pili kasha connect, hawanasikia tu maneno machache kashaunga. Maana yake ukaribu ni mkubwa. Yuko mwingine nyimbo ya kwanza, ya pili, ya tatu, hamna kitu, anabaki. Hao wengine wanaomba sana, muone huyu mama naye anaomba sana, atakuwa na shida zake nyingi.
Sikiza vizuri sana. Njooni watu watatu hapa kidogo. Nitakuja baba sasa hivi. Nitarudi kwako. Baba yangu nisimsumbue. Aje kijana mwingine hapa. Kimbia kimbia. Hapa. Hapa. Mtu ni roho mwenye nafsi anaishi kwenye mwili. Maandiko anasema enendeni kwa roho, hamtasitimiza tamaa za mwili. Mwili unawaza dunia na mambo yake, nawaza Mungu. Nafsi anasema bwana, mimi ni mtu wa katikati. Mwenye nguvu ndiye anayemfuata. Mwili akiwa na nguvu namfuata, roho akiwa na nguvu namfuata. Kwa hiyo kazi kwenu, mimi nipo katikati na waangalia. Sasa muangalie huyu anaamua maombi, hayupo kwenye maombi, neno ameacha, ibada anakacha. Mwisho wa siku udunia mwingi, nafsi inaanza kuwaza maamuzi yote. Huyu ndiye mbabe. Maskini roho hana ujanja, nguvu hana, anakokota. Haya bwana mwili, wakamate hawa jamaa waongoze, peleka unakotaka. Maandiko anasema matendo ya mwili ni dhahiri: ufisadi, chuki. Endelea tu. Chuki huyo. Haya yanazaliwa, si ameokoka? Ndio kaokoka, lakini anaishi sana mwilini. Kaokoka lakini mwili wake una nguvu. Baada ya kupata majanga anasema haiwezekani. Kwa maumivu haya haiwezekani. Roho sasa anasemaje? Narudi. Neno, maombi, funga, neno, ibada, neno. Hatimaye nguvu anazipata huyo. Nafsi anasemaje? Mimi nimesema mwenye nguvu namfuata huyo. Mawazo ya Mungu, maamuzi ya kiungu, vyote. Mwili wakati unaambiwa nyamaza kimya, mwili nao unafuata. Tunda la Roho ni upendo, kiasi, Bwana, utu wema, fadhili. Sasa ukiingia ndani ya kanisa, track maisha ulioishi katika wiki ile, kati ya roho na mwili, nani ana nguvu? Mtu ambaye roho yake ina nguvu kuliko mwili anakamata network ya rohoni haraka. Mtu ambaye mwili ndio una nguvu anabaki. We wenzako, tukikusanyika tunahitimisha tu kaibada ambako tumekuwa tukikaishi huko nyumbani. Wewe ndio unaanzia hapa Jumapili leo. Bana wewe. Nataka ujiulize wewe ulipokaa hapo, kati ya hawa wawili, roho na nguvu na mwili, nani ana nguvu? Usimjibu hata jirani yako, jijibu mwenyewe ndani. Kati ya roho na mwili, nani ana nguvu? Ukiona una mashaka, una wasiwasi, sonya sonya tu, maisha yangu sielewi, kesho yangu sijui, maana yake upo sana mwilini. Aliye katika roho, Mungu anamsaidia kuona kesho yake. Mungu anamtangazia kesho kabla hajaingia kesho. Anasema hutangaza mwisho tangu mwanzo, kabla mambo hajatokea anakupasha habari. 46:10 Isaya. Unaweza kumuona mtu hapa yupo ana nguo moja, anamshangilia Yesu, anadharau pito kwa sababu kaiona kesho. Wanaokata tamaa, wanavunjika moyo, hawajaona kesho yao. Yesu anavumilia aibu, anadharau kwa sababu anaona siku ya tatu mwanaume ameamka, amepewa jina lipitalo majina yote. Kwa kuona kule anasema ninadharau aibu. Unalia, unagugumia kwa sababu gani? Hujaiona kesho. Kwa nini hujaiona? Unatembea kwenye mwili zaidi ya rohoni. Sio kwamba haujaokoka, umeokoka, lakini mtindo wako wa kuishi, mfumo wa maisha unampa nguvu mwili kuliko roho. Huyu anaamua, anasema naenda kwa Baba, twende. Anasema nikaribieni nami nitawakaribia. Nisikilize, wakati unamsogelea Baba, kuna vitu ulivirithi huku, kuna tabia ulizirithi huku. Unapomsogelea zinaanza kufa. Unavyozidi kuemea ni kama unaamka, hivi nililamba mimi mauchafu yale, hivi ni mimi, hivi ni mimi.
Nilifanya maamuzi yale, ni mimi. Sitaki tena kule. Unapomsogelea Mungu ndipo unapouona ubaya wa dhambi, ndipo unapouona ubaya wa dunia. Kama unaipenda ni kwa sababu uko mbali naye. Unapomsogelea ndivyo unavyozidi kuwa timamu kwako mwenyewe. Unapomsogelea sasa ndo unasikia mtu kule, nasi kia kuitwa na sauti yako. Huu ni wito wa kimadhabahu. Mungu mtembelea mtu, wengine kwenye daladala, mwingine anapika, anasikia anaitwa na madhabahu. Mwanangu nakutaka, mwanangu nakutaka. I need you, my son and my daughter, I need you. Karadabasikida. Sikio nikaa kwenye kikao mahali, nikafunikwa na Roho wa Bwana, nikafanya hivi kwa chairman wa kikao. Mama mmoja akanikamata akaniambia, mtumishi, naomba uondoke hapa na kuona Mungu wako anakuita. Nikaenda kichakani, nikaanza kuomba, nalia. Kumbe katika taasisi ile watoto wa pale walikuwa wanapanda usafiri wanarejea. Kuna mmoja katumwa na giza auwe atoe damu. Kwa hiyo wakati naenda naomba, namaliza nasema asante kwa kuwalinda watoto hao. Tukasikia ajali imetokea ila hakuna aliyekufa, wote wako salama. Ndiko Roho akaniambia, ndiyo maana nikakupa ule mzigo. Yuko binti mmoja Dar es Salaam, anapita mahali akamkuta Mwarabu mmoja, akamwambia binti mrembo, akamshika tu mkono pa. Alipomshika akaanza kumfuata. Anapanda gari, anapanda gari na yeye. Hao. Kuna maana inaitwa Mlimani City. Wakaingia Mlimani City. Ila anataka kuingia kwenye kasino. Kule ndani ni wanawake wako watupu. Akaona kama mwanga hivi. Naingia wapi huku? Mungu wangu, naingia wapi huku? Akawa ameondoka. Anaondoka hivi. Kumbe wakati huo mama yake mzazi alikuwa anasema ameshika kwenye kochi, ananena, analia, kashika tumbo, anaombea mtoto wake. Ajue anaombea nini. Binti yupo kanisani hajajaa roho. Mwenye roho zingine kamshika tu, kashamkamata. Alikuwa anampeleka pabaya. Mama alikaa rohoni, akapewa mzigo, tetea uzao wako. Mandaraka dausia. Nisikilize watoto wa Yesu. Unaposogea hapa, anasema nikaribie mimi nami nitakukaribia. Mungu anataka hivi. Ukishaambatana na hivi, anakuvaa Mungu mpaka unapotea. Ndipo Paulo anasema nimesulubiwa pamoja na Kristo, sio mimi tena naishi, bali Kristo anaishi ndani yangu. Mungu anataka ushirika wa kina. Ukitokea hivi, sio wewe, ni Yesu ametokea. Ukiongea sio wewe, Yesu anaongea kupitia wewe. Ukiweka mkono sio wako tena, Yesu ameshakamata, kashashika hatamu. Anatuita katika ushirika, anatuita katika ushirika. Na ndio maana Yesu anafanya huduma, anafungua watu, akitoka anaenda kwa Baba. Siku kucha unasikia alijitenga mwenyewe akiomba, anaamka anaonekana, na akienda anawaambia maneno nayowaambia sio yangu, yale ya Baba nayoyasikia ndio nayanena. Na kama amthibitishi hizi kazi, hata sasa Baba anatenda kazi ndani yangu. Jioni ya leo Roho Mtakatifu anakuonea wivu, anataka avunje ulivyovibeba ambavyo sio vyako. Anataka akurudishe kwenye chanzo chako ili matunda yaanze kuonekana. Matendo 10:38 maandiko yananiambia. Naomba nisomee mtoto wa Yesu haraka. Bakarosi kaba. Soma haraka pale. Rikadasikos. Matendo 10:38. Mandosia. Habari za Yesu wa Nazareti. Nisikilize. Kila mtu anazo habari.
Jinsi Mungu alivyomtia mafuta
Kabla sijaendelea mwanangu niseme hapa. Kila mtu aliyezaliwa anazo habari zake.
Yesu akauliza wakati mmoja, hivyo wanasema mimi ni nani? Wengine wakasema wewe ni yule mwana wa seremala, yule nabii ajaye. Nyinyi mwasema mimi ni nani? Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akaongea akasema hivi, damu na nyama havija kufunulia haya, bali Baba yangu wa mbinguni ndiye aliyekufunulia haya. Maana yake nini? Mtu ni fumbo, ana utambulisho wa aina mbili, ana ufunuo wa damu na nyama. Ndio watu wanakujua ni mtoto wa mzee fulani wa kabila fulani. Huo ni ufunuo wa damu na nyama kukuhusu. Mnamuona Daudi eh? Daudi anaonekana ni mchungaji. Huu ni ufunuo wa damu na nyama. Baba yake mzee Yese anamuona kama mchungaji, lakini kumbe ufunuo wa baba Daudi sio mchungaji tu. Daudi kuna ufalme ndani yake. Ndio kuungamua. Anakuja Samueli, mtu mwenye mbingu, anangamua, anasema mzee Yese, kuna mfalme hapa nyumbani kwako. Wanakuja kina Shama na wengine, anatamani aweke mafuta. Sio hawa. Anakuja dogo, ananuka tu na harufu za mifugo mifugo. Anasogea hivi, roho wa baba anaamka ndani ya Samueli. Huyu ndiye. Nisikilize, wewe ni zaidi ya kuitwa John, zaidi ya kuitwa kabila fulani. Huo ni ufunuo wa damu na nyama. Kuna ufunuo wa baba kukuhusu wewe. Kuna kitu unacho dunia hawajawahi jua. Hapa maandiko anasema habari za Yesu. Yesu ana create news. Habari za Yesu. Anafanyaje Yesu? Twende.
Jinsi Mungu alivyomtia
Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema.
kwa Roho Mtakatifu
Ndio.
kuponya wote
Sikia, anaponya wote, ndio walionewa na Ibilisi.
walioonewa na
Sikia siri, siri inasemaje? Kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Anayatenda haya kwa sababu alikuwa na ubia, alikuwa na ushirika na Mungu, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Hivi kuwa pamoja naye, habari za Yesu zikajulikana. Kama utakaa mbali na Yesu, utakuwa kwenye maficho. Wataishia kukujua tu ni Mchaga, watakujua tu ni mtoto wa mzee Masawe. Wameishia hapo. Kumbe wewe ni zaidi ya kuitwa mtoto wa Masawe. Kuna kitu umezaliwa kuacha alama katika uso wa nchi. Sad enough, wengi wengi wanalala pasipo kudhihirisha walichopewa. Na sababu ni moja tu, huwezi kudhihirisha cha Mungu kama mkono wa Mungu hauko juu yako, kama nguvu ya Mungu haiko juu yako. Anaonekana Maria. Maria anaambiwa, we mama umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote, utazaa mtoto ataitwa Yesu. Anauliza, itakuwaje neno hili? Mambo yanakuwaje? Yatadhahirikaje haya? Anaambiwa, sikia, katika itifaki ya mbinguni, ili kudhihirisha kile ambacho kimewekwa ndani mwako cha kimungu, lazima ufunikwe na uvuli kutoka juu. Lazima akaambiwa, Roho atakufunika, atakuwa juu yako, na utakachokizaa kitakuwa kitakatifu. Huwezi kuzaa mambo ya Mungu kama mkono wa Mungu hauko juu yako. 39:2 Mwanzo, soma. 39:2 Mwanzo, soma chap chap. Na mwingine amalizie Nyakati wa Pili 1:1. 39 mstari wa pili. Biblia inasema,
Bwana akawa pamoja
Bwana akawa pamoja na Yusufu. Bwana akawa na ushirika na ubia pamoja na Yusufu. Matokeo, naye akastawi. Ninapokuwa pamoja na Bwana wangu hakuna kuchakaa. Naye akastawi. Naye
alikuwa katika nyumba ya Bwana.
alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Maana yake, God does not consult your environment to bless you. Mungu haangalii mazingira akuinue. Inawezekana umetupwa jalalani, lakini hakikisha jalalani uko na Mungu. Inawezekana umetupwa kwenye moto, hakikisha kwenye moto uko na Mungu. Inawezekana umetupwa gerezani, hakikisha gerezani uko na Mungu aliye hai. Akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Sikiliza, rabakusi yama, unaweza ukastawi kokote, hata jangwani unaweza ukastawi. Cha kuangalia tu, Uwe na Bwana. Endelea kusoma 39:2, endelea kusoma 3. Umeshahama huko?
Mstari wa 3 unasema, Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye,
Ndio. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye.
na ya kuwa Bwana
Weka mikono yako juu. Na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mikononi mwake.
anafanikisha mambo yote
Upako wa kiungu juu ya Yusufu unagusa mpaka mikono yake. Na kazi za Yusufu ni kazi zenye tengeneza ushuhuda mkubwa. Anaandika proposal, wanashangaa watu wote. Anapiga kazi, watu wote wanashangaa. Anasuka nywele, watu wanashangaa nani kasuka. Kumbe Bwana yuko pamoja na Yusufu. Nyakati wa pili 1:1 anasemaje? Naam. Basi Suleiman mwana wa Daudi alithibitishwa katika ule ufalme, naye Bwana Mungu wake alikuwa pamoja naye. Maana yake nina ushuhuda wa watu watatu katika Biblia. Namuona Yesu, Bwana alikuwa pamoja naye. Namuona Yusufu, Bwana alikuwa pamoja naye. Namuona Suleiman, Bwana alikuwa pamoja naye. Ushirika na Mungu. Ibiwa vyote, usiibiwe ubia, undani na ushirika na Bwana. Nisikilize, kuna watu, kuna mambo hamjayaona kwenye maisha yenu. Umejizoea, umejifikiria kwamba wewe ni wajana. Nisikilize, halo. Nisikilize. Mungu anasema usikumbuke wala usitafakari mambo ya zamani. Anasema nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Ukijiona unaishi, maana yake haujamalizana na Bwana. Vitu ulivyobebeshwa hujavitoa vyote. Maandiko yananiambia Daudi alipokwisha kulitumikia shauri la Bwana akalala. Maana yake ukiamka haujatumika. Hata kama jana uliponya wengi, wakabarikiwa wengi. Ukiamka Mungu anasema cha jana ni cha mtoto sana. Hujaona. Hujaona, nyenyekea. Moja kati ya vitu vinavyonyenyekesha ni ile nimelala alafu naona niko hapa hivi. Na huwa nawaambiaga watu usiseme umeamkaje, sema umeamshwaje, kwa sababu huwa huamki mwenyewe. Mungu huwa anakuamsha. Muulize mtu umeamshwaje, usimwambie umeamkaje. Hakuna mtu mwenye ridhaa ya kuamka mwenyewe. Angalia mambo waga yanavyokuwa. Mungu anakwenda na malaika zake. Mzee, vipi kuhusu huyu dogo? Unasikia mwingine, chukua huyo. Chukua. Ndio unashangaa asubuhi, tulikuwa naye jana, tulikuwa tunaongea naye jana. Hayupo. Anakuja kwa dogo hapa. Mungu anasema, hey, mwache huyu. Nina kazi naye. Kuna kitu kiko ndani yake hakijatoka chote. Unashangaa asubuhi, umeamshwa. Mungu anasema bado unalipa. Kuna kitu kiko ndani yako. Bidhaa yoyote ikiingia sokoni, kuna mahali wameandika manufacturing date, alafu mingine wameandika expiring date. Manufacturing date maana yake siku imezalishwa iko sokoni. Expiring date maana yake haitakiwi sokoni. Siku ya kuzaliwa kwako umeingia kwenye soko dunia. Siku ya kufa kwako ni siku ya kuexpire kwako. Kwa hiyo kama unaishi maana yake unalipa bado. Mwambie jirani yako, mnongoneze, mwambie unalipa katika hii dunia. Mwambie bado unahitajika. Sasa nisikilize. Mungu anaendaga na watu wanaovunja historia. Mungu hataki maisha yako yawe jumba la makumbusho. Narudia tena. Mungu hataki maisha yako yawe jumba la makumbusho. Macho Mungu ameyaumba mbele, hajaweka kisogoni. Maana yake anakuambia angalia mbele, usiangalie nyuma. Ukiendesha gari unajua kuangalia mbele. Mwangalie dereva anaendesha gari, mwangalie. Unajua kitakachofuata. Yuko hospitali, miguu iko juu imetundikwa hivi. Acha kufikiri maisha yako ya jana ndio yatakayokuwa leo. Mungu ana hazina, ana vitu na wewe. Watu hawajawahi kuona, hata wewe hujawahi kuona, wala hujawahi kuvisikia.
Ila anasema mwanangu, ili vizaliwe vitu hivyo, unatakiwa kukaa kwenye kina cha ushirika na mimi. Ushirika na mimi ndio unavumbua, unatoa vile ambavyo viko ndani yako. Yuko mtu hapa umeshawahi kufunga siku mbili labda kwenye mfungo. Siku ya kwanza unafunga, unajua na kawaida. Unaingia siku ya pili unashangaa ndani mwako una ujasiri usiokuwa wa kawaida. Unashangaa unatembea kwenye mamlaka isiyokuwa ya kawaida. Unashangaa unafungua Biblia, mafunuo yanakuwa sio ya kawaida, lakini hayakuweko kabla hujafunga na kuomba. Kwa nini unayaona wakati unafunga na kuomba? Hiyo ikwambia ya kwamba vitu vyako vimefichwa na vinatakiwa vifichuliwe na nguvu ya Mungu. Nisikilize katika jina la Yesu. Nitakuwa sijamaliza kazi yangu hapa Nzega. Kama nikija hapa mwaka ujao nitawakuta katika viwango hivi. Haiwezekani. Makadaya masika. Adui mkubwa wa mafanikio yako ya kesho ni mafanikio yako ya jana. Kila ukiamka ona kama unaanza moja. Ona kama unaanza moja. Hata kama umesifiwa kiasi gani, sifa tafuna kama Big G. Mtu anayetafuna Big G amezagi utamu wa kitambo, alafu anafanyaje? Anatema. Usilogwe na wewe wa jana. Usiseme sisi tulikuwa na Mungu wetu nyakati zile. Sikia, Mungu wa juzi hatumtaki leo. Nisikilize tena. Ushawahi kuona mafuta ya chips? Wanaopika pika chips, mafuta ya wiki iliyopita yana mpaka vidududu vya ajabu ajabu hivi. Wakitumia hayo wakaweza kuweka katika chips, utazinunua utashangaa zina vidoadoa vyeusi vyeusi. Maana yake hajatumia fresh oil. Mafuta ya juzi hayafai katika huduma ya leo. Napokwenda kuhitimisha, Mkristo namuona kama friji. Friji ndani lina matunda, lina samaki, lina kila kitu. Na friji hili likiunganishwa na umeme, unaona vile vitu haviharibiki. Lakini hebu angalia, friji likakosa power. Lilipokosa power, vitu vya ndani vilivyohifadhiwa vikaoza vyote. Atakaye kula ataumwa tumbo, ataharisha. Mkristo umewekewa vipawa, karama, huduma. Ikikosa power, huduma yako imekufa. Watakao kusikia wanapata maradhi ya kiroho. Ndio maana Yesu kabla hajawatuma akawaambia kaeni mpaka mvishwe uweza kutoka juu. Power ikiwa juu yako, na Baba yenu anawataka radasika, anawataka Roho, anawataka Roho wa Baba anawataka. Fanya biashara asifanye biashara mwenyewe, mwimbaji asiimbe mwenyewe, mume asiwe mume kikawaida, mke asiwe mke kikawaida. Yesu anawataka, anasema nataka niwe na ushirika nanyi, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Rikada, simama taratibu kwenye uwepo wa Baba.